Yes, dabi ya Kariakoo
Imefanyaje?
imechezwa.
Kwa hiyo
Ilikuwa ni offside, sio offside?
Mbona unaanzia kwenye offside?
Tuanzie hapo.
hiyo t-shirt yako imepoteza authority ya kuniuliza swali.
Eh?
Umeona, asikuulize.
Siku nyingine kimaadili, Suma hupaswi kuja na t-shirt kama hiyo wakati tunajadili mechi ya Simba na Yanga.
Eh.
Umeona
Wakati wa kujadili mechi ya Simba na Yanga.
na mwenzie Hadija Mzee leo amevaa jezi za Yanga.
Hivi kwa nini imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya wachambuzi wetu, sawa eh? Mtu kama George Ambangile, Edo, Ahmed Abdalla, tunajua kabisa wanashabikia timu za barani Ulaya huko. Edo shabiki wa Arsenal, George Man U, yes, lakini Ahmed Abdalla ni shabiki lialia wa Liverpool.
Rais wa Arsenal, mpe heshima yake rais.
Imekuwa kawaida hata wakivaa jezi labda imetoka kucheza hizo mechi, lakini inakuwa tatizo likija swala la Simba na Yanga.
Kwanza taaluma inakukataza, nikusaidie kabla Edo haja kujibu.
Kwa Simba na Yanga.
Mimi naona
Sio Simba na Yanga, timu yoyote hapa nyumbani taaluma inakataza.
hapana, Adela, taaluma haikatazi Adela, taaluma haikatazi mchambuzi kusema yeye ni shabiki wa Simba au Yanga.
Yes. Kuoneka Unakuwaje fair?
Kinachokataza ni wewe kuwa bias kutokana na mapenzi yako.
Ambayo ni ngumu kucontrol sasa.
Kwa mfano, nitakupa mfano. Hapana. Kwa mfano, Ali Mayai alikuwa mchezaji wa Yanga, ni mwanachama wa Yanga,
Umetolea mfano mzuri sana.
Yeah.
mchambuzi wa mpira, lakini kitu cha msingi ambacho kimemjengea heshima ni kutokuwa bias, na wala hajawahi kutolewa studio au kuambiwa asiende studio, au hata wale Azam walivyomwajiri wakati huo kwamba asifanye hiyo kazi kwa sababu tayari wewe tunajua ni na una kadi kabisa.
Team fulani.
Hata Boniface Pawassa kwa mfano, Boniface Pawassa nimeona clip inatembea mitandaoni, amefafanua bao la Yanga kwamba haikuwa offside, na amecheza Simba na ni mwanachama wa Simba. Kinachokataza ni kuwa bias. Kwa mfano ingekuwa ni hivyo Adela, otherwise hapa inakuja mijadala mbalimbali, tungesema hata dini lakini ndo nasemaje?
Sasa hiyo kwenye taaluma Edo.
Hapana, sizungumzii hata taaluma. Hakuna sehemu yoyote inayokataza mchambuzi kuwa Simba au Yanga. Inakata hata
Nazungumzia mtangazaji, sijazungumzia mchambuzi.
Hata
mtangazaji
Nazungumzia mtangazaji kwamba
mtangazaji.
na
mimi leo nikijulikana ni Simba au ni Yanga, nikiongea chochote itaonekana huyu kwa sababu ni Yanga, huyu kwa sababu ni Simba.
sio shida. Hapana, haikatazwi wewe mtangazaji kuwa Simba au Yanga.
Kusema, yani kuwa lazima uwe, lakini kukiri kwamba mimi ni shabiki wa Yanga, mimi ni shabiki wa Simba, Simba inacheza na kuja hewani nimevaa jezi ya Simba au ya Yanga, kitaaluma
Yeah. Hiyo kuvaa ni kitu tofauti. Hiyo kuvaa haipaswi. Ukizungumzia swala la kuvaa, of course sawa, lakini biasness yako ndio itakayosababisha watu tuseme yule hafai kwa sababu yuko bias.
Na ili kuepuka hiyo ndio maana hutaki kuwa
Unamwona kwa mfano Suma amevaa hiyo nani, anaweza akatetea hoja za Simba mno, lakini wewe umevaa hiyo au mimi nikawa bias ya kuipiga vibaya mno Simba.
Yes.
Na ndio maana watu wanaona wakati mwingine ukiwa mtangazaji wala sio issue at all, watu watakusikiliza watasema wewe uko objective, yaani wewe au umenyooka, uko straight au nini.
Wati Kwa mfano Suma hapo akaanza kuitetea Yanga na amevaa Yanga, watu watamuelewa?
Na swali jingine, kwa mfano Suma ni Simba amevaa, nasema sasa hivi mimi nimegundua kuna mashabiki wa Simba wanavaa jezi za Yanga, kuna
Hawezi kuvaa. Wanavaa jezi za Yanga.
Kabisa.
mashabiki wa Yanga wanavaa jezi za Simba, alafu anajifanya, mimi nakwambia sisi Simba Yanga hatuiwezi.
Hata zile comment za mimi ni Simba lakini hapa Simba imekosea.
Exactly.
Umeona?
Sisi wale Yanga hatuwawezi.
Hizo naziamini hizo.
Yes.
Exactly. Kwa hiyo okay, kwa mfano mimi nimekuja hapa pap na jezi ya Yanga, alafu kumbe mimi ni Simba, alafu muda wote nawapiga Yanga, watu watakubali huko mtaani?
Lakini nakuwaje mchambuzi uende kwenye kipindi na jezi ya upande fulani wakati unajua kuna mechi mbili pale?
Na kwa nini mimi nimeuliza swali, kwa nini ni kwa Simba na Yanga?
Okay.
Yaani hapa Anwari Binde akija amevaa jezi ya Kagera Sugar haina kwa nini kwa Simba na Yanga?
Kwa sababu ndio ushindani, hamna shida. Kwa sababu ya ushindani uliokuwepo.
Mimi naomba ni kujibu swali lako. Nilielewa vizuri sana mapema. Mapema sana nilikuelewa. Mashabiki wetu wana ushamba ambao wamesababisha wachambuzi washindwe kujipambanua timu zao ni zipi, na kwa sababu moja tu ya msingi, Mashabiki wetu wanapenda kuambia wanachotaka kusikia.
Of course. Usipoenda hivyo unakula matusi.
Na kiukweli, kwa mfano tunazungumza kwamba nani golikipa mzuri. Mimi labda naweza nikawa niko Simba, nikisema Kamara, nikisema kipa mzuri ni Kamara, na ni kweli Kamara ni kipa mzuri, nitaonekana kwa sababu mimi ni Simba.
Ni Simba ya
Na hiyo yote imeletwa na mashabiki wetu.
mashabiki.
Mashabiki.
Mashabiki nao wangekuwa wanajali, yani wana upeo na kutaka kuelewa
Ya kumpa heshima yule ambaye ana utaalamu na kile kitu.
na kile kitu, wala wasingejali wewe, wala wasingejali wewe ni timu gani.
Kila mtu sasa hivi ni mchambuzi. Yeah.
Lakini vile vile baadaye imekuja kutibuliwa hata na wachambuzi nao wana ushabiki mkubwa sana na hizi timu. Hata ukienda offside au sio offside ya jana, watu wanajimega kutokana na timu, sio kutokana na reality ya kuchambua kilichotokea. Hasa sembuse mashabiki wa kawaida wanafanyaje? Na ndio maana mchambuzi anajificha, anaona kwamba siku ambayo nitasema kitu cha ukweli kinachohusu timu yangu, watu watasema nimesema hivyo kwa sababu mimi
Kwa sababu ni
Ni timu
hiyo ni timu
upande
fulani.
yangu.
fulani. Yes.
Nadhani na hii legendary pia inatukosti mpaka kwenye timu yetu ya taifa. Yaani huu Simba na Yanga.
Kwa kiasi kikubwa, of course, kwa kiasi kikubwa hata hiyo sasa unaona hiyo sasa ianzie kwa wachambuzi, hiyo iko sana kwa mashabiki.
Yes. Kwa mashabiki ya
Kwamba kosa akija
Mzize.
akifanya Mzize aliangalia kama kosa la mchezaji wa Kitanzania amefanya kosa,
Mchezaji wa Yanga.
Yanga.
mchezaji wa Yanga amefanya kosa. Hivyo vitu tumevifanya sana, lakini hata mimi naangalia wale wachambuzi wa nje, yani wanazislam timu zao.
Akifanya Yusuf Kagoma.
Kuna wakati wanazisifu, na wakizisifu hatupingi kwa sababu tunaangalia mantiki ya alichoongea.
Hamna shida yoyote.
Tunaona kabisa hajaongea kwa sababu amewahi kuichezea timu hiyo. Na kuna wakati akiongea vibaya kuhusu timu yake, hatusemi kwamba ana hasira labda kwa sababu hajapewa cheo na hiyo timu.
Yeah.
Turudi kwenye offside au sio offside. Point ya msingi ilikuwa hapo.
Kwangu mimi naomba niweke very clear. Nimeona watu wengi sana wanabishana.
Yeah.
Bao la Yanga hakukuwa na offside, ila kulikuwa kuna slight foul.
Okay.
Kulikuwa kuna foul ambayo kwa mwamuzi Arajiga ni ngumu kuiona. Kulikuwa kuna a bit foul ya obstruction, yani kama vile Pacome alijaribu kumzuia Rushine yule beki wa Simba wakati anajaribu kwenda kumkaba Max, lakini topic ya offside kwangu mimi sijaiona. Sijui kama naeleweka vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba oh, alitoka kwenye mambo ya offside position, offside ilishakufa. Watu wachambuzi wanachopaswa kujadili ni kwamba wakati Rushine anakwenda kumkabili Mzize ambaye nako kulikuwa kuna mtu mwingine, kuna nani fulani alifanya ya kumobstruct Rushine asimfikie huyu nani Max sio Mzize, Max, yeah, Max Nzengeli.
Max.
Kwa hiyo issue of offside kwangu mimi siioni, ila ukiniambia kulikuwa kuna a bit of foul, hapo ndo naweza kuelewa. Hapo ndo naweza kuelewa kwa kiasi kikubwa.
Niliangalia mpira kipindi cha kwanza. Simba walikuwa bora sana kuliko Yanga. Lakini matokeo Yanga ameifunga Simba. Nini kimeiangusha Simba Legend?
Mimi sitaki kuzungumzia kwa sababu walikuwa wanacheza na Yanga. Nazungumzia na hili nitasema wazi, Fadlu ana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu kuna kitu kingine hata watu wa Simba wanazungumza kwamba inawezekana bao la Yanga lina utata, lakini hata sisi tufunge bao lenye utata.
Aha, rudia hiyo.
Inawezekana bao la Yanga lina utata. Fadlu anakabwa koo na mashabiki wa Simba kwamba inawezekana bao la Yanga lina utata, lakini na sisi tufunge hata bao lenye utata au tufanye vitu vyenye utata kwenye boksi la Yanga. Kwamba utakuwa msimu mrefu sana kwa Fadlu. Umepewa wachezaji wengi wazuri this season, wachezaji kama 15 wengi wazuri. Umepelekwa kambi Misri, umecheza mechi nyingi za kirafiki. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba timu yao inapaswa kuwa bora kuliko wanavyoiona tangu icheze na Gor Mahia na kisha kucheza na Yanga. Yaani inapaswa kuwa bora zaidi. Na Adela, kama utakumbuka hapa karibu nilikuwa narudia mara nyingi sana kwamba Fadlu anaweza akakunjwa shati kwa sababu Simba kuna kitu wanakitarajia zaidi ya wanachokiona.
Yeah.
Kwa hiyo nikizungumza kwamba nini ilikuwa tatizo la Simba ni kwamba of course waligawana vipindi na Yanga. Unakuta dakika 20 Simba wako bora, dakika 30 Yanga wako bora, unakuta sijui hivi, unakuta kuna hiki, hawaione timu yao katika Ule ubora ambao wanaufikiria, ambao wanautaka, na hiyo ni very challenging kwa kocha, very challenging.
Mm. Mm. Mm.
Msimu uliopita watu walikuwa wanasema kocha tunaye, wachezaji kama hawa kina Mutale hawa ndio shida.
Mm.
Msimu huu mashabiki wa Simba watakuwa wanasema wachezaji tunao, ila kocha itafika hiyo.
Tunao, ila kocha
Mm.
Simba wameenda Botswana hapo, wataiangalia tena timu yao, watakaa, watarudi, wataanza ligi. Mimi najua mashabiki na viongozi wa mpira wetu, na hiyo sio tu kwa Simba, hata kwa Yanga.
Mm.
Umeelewa? Yaani hizi judgment za kutoa kwenye mechi nne za kwanza baada ya mashabiki kwenda uwanja wa Taifa kuiona timu.
Mm. Mm. Mm.
Maana kuna wakati wanaisikia tu timu iko kama vile Misri wapi. Wakishaanza kuiona zinatoka judgment ambazo zinaleta pressure kwa mashabiki.
Mm.
Kutoka kwa mashabiki kwenda kwa uongozi, kutoka kwa uongozi kwenda kwa kocha.
Mm.
Msimu huu inaweza ikaimbwa kwamba kocha hatuna, wachezaji tunao.
tunao.
Timu inabidi improve zaidi kwenye vitu vingi sana. Kuna team selection, kuna the pattern ya uchezaji na vitu vingine.
Mm.
Yaani kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, hata hiyo first half, Adela, kuna kitu nilikuwa naongea hapa, kama utakumbuka, nilikuwa nasema Yanga anaweza kupanga kikosi chao cha kwanza kisiwe na mchezaji hata mmoja mpya.
Mm.
Na ndicho walichofanya jana.
Mm. Yeah.
And that's what they did jana.
Mm.
Na bado game ikawa kama imebalance.
Mm. Mm.
Sio kwamba Simba walipenda. Yaani kile kitu ambacho Yanga, dharau ambayo Yanga waliifanya kwao kwamba sijui Dumbe yuko nje, sijui Boyeli hajacheza, sijui nani, sijui nani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Fadlu inabidi aipeleke timu tena kwenye next stage.
Kazi ipo bado Simba.
Yeah.
Legendari, juzi before mechi ulimzungumzia refari wa timu atakayechezesha Arajiga. Ameonekana kuwa ni moja ya marefari bora tulionao hapa Tanzania, lakini jana baadhi ya viongozi wa Simba, baadhi ya mashabiki wameonekana lawama nyingi wamezitupa kwa refa jinsi alivyochezesha mpira. Uliangalia mpira, unaweza ukamweka kwa maksi ngapi, yani kwa namna ambavyo jana amechezesha game ya watani wa jadi?
Arajiga mimi nampa 9 ya 10.
9 ya 10.
Yeah, Arajiga amechezesha mechi vizuri.
Mm.
Kwa mfano kama watu wanabishana offside au sio offside, sio tatizo lake.
Okay.
Yeah, kwa sababu hiyo si ni alignment.
Mm, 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 mm.
Yeah. Na hata hiyo moja ambayo mimi namnyima labda ni kwamba kwenye hiyo slight obstruction alofanya Pacome kwenda kwa Rushaina, ndio labda unaweza kusema labda hapo palikuwa pana tatizo.
Mm.
Lakini issue offside sio issue ya mwamuzi wa katikati. Mengineyo Adela tunajua kwenye mechi kwamba kuna sehemu ilibidi atoe red card hakutoa, ilibidi atoe penalty hakutoa, hizo zote hazijatokea.
Mm, mm. Tuliziona ya. Mm, mm.
Yaani nyinginezo zote tumeona kabisa kwamba hata kadi nyingi, kadi zenyewe kwanza hajatoa nyingi, haukuwa mechi ambayo imempa mitihani mikubwa.
Mm. Mm.
Na ndio maana Adela baada ya pambano kumalizika watu wamezungumzia issue hii moja.
Mm.
Sio kwamba pale oh, Yanga wamenyimwa penalty, Simba wamenyimwa penalty, sijui ile ilikuwa iwe red card.
Mm, mm. Mm, mm.
Huko kote hakuna mtu ambaye amelalamika. Ukiona hivyo mwamuzi alikuwa na siku nzuri.
Yeah.
Issue ilikuwa ni hiyo tu kwamba offside sio offside, ndio watu wameamka nayo.
Mm, mm. Lakini mzee Mangungu kaonekana akimlaumu refa.
Of course, na wakati mwingine unajua nini, na hizi online media na vijana wadogo zetu hawa wanaenda pale wanamhoji mtu at the heat of the moment. Na kuna kitu kimoja nataka nikiweke wazi.
Lazima.
Kwa mfano nimeona kwa nini unamuoji CEO wa Simba wakati pambano limemalizika.
Mm. Mm.
Nilikuwa namuona yule dada yangu ambaye ni CEO wa Simba, Zubeda si anaitwa.
Yeah.
Mm.
Yeah, waandishi wanamkimbilia hawa vijana. Ile sio taratibu.
Mm. Mm.
Anayepaswa kuongea baada ya pambano kumalizika ni kocha.
Msemaji.
Hata huyu msemaji tumeintroduce sisi tu.
Okay.
Kocha, captain au man of the match.
Mm.
Hivi unajua CEO ni nafasi kubwa sana
Okay.
Mm.
katika football. Haya, wewe unamjua Adela Ulasi yote anapenda timu gani? Unamjua CEO wa timu yako?
Chelsea.
Unamjua yani kwamba CEO wa Chelsea anakimbiziwa vipaza sauti hivi?
Simjui hata. Simjui kwanza.
Yaani no, tusilete utamaduni ambao haupo. Hata kumjua umjui.
Mm. Mm.
CEO ni mtu mkubwa sana. Hasa mimi naona mara nyingi ametoka pale yule dada yangu CEO, mnamkimbizia vipaza sauti vya nini?
Kwanza hayupo hata kuwa kwenye mood ya kuzungumza.
Nenda na kuna arrangement ambazo zinawekwa na TFF au bodi ya ligi kwamba kuna ule kuna press room. Ile tabia mpira umeisha, watu waandishi
Mm. Mm. Content zinatafutwa.
wanakimbizana na maofisa hawa.
Mm.
Unamhoji sijui Mangungu, unamhoji Elsie, unamhoji dada yangu yule sio wa Simba.
Mm.
That's not, yani hiyo sio nani ya mpira, yani yeye atoe maoni gani?
Mm. Mm.
Yani pale atoe maoni gani? Yule yuko kwenye shughuli za kitendaji.
Mm. Hawezi.
Yani yule yuko kwenye shughuli za kitendaji.
Yeah. Mm.
Kuna masuala ambayo yeye hawezi kudili nayo at all. Na kwa wenzetu kule unajua kuna wakati mna CEO ambaye hajui mpira. Nchi za wenzetu, yeye ameletwa pale kufanya utendaji tu.
Mm. Yeah. Mm.
Bwana Suma anaangalia vyeti vyake, anamwajilia hapa Adela, anafaa hapa, mshahara wake utakuwa kiasi gani, performance mbona imeshuka, nimeangalia kwenye nani zangu nini hivyo. Lakini hata redio hajui kwamba huwa inaendeshwa.
Mm.
Je, anaangalia performance.
Mm.
Sasa bahati mbaya siku hizi ndio tuko hivyo. Kwa mfano Mangungu anaongea pale, hakupaswa hata kuongea.
Watu wanajua content Mangungu anawapa.
Yuko at the heat of the moment.
Lazima.
Sasa mimi nadhani vijana wangedili sana na hata hawa mashabiki ambao nao maoni yao nao wakati mwingine anaweza kuchochea.
Na kawapa alichokuwa anakitaka. Mm. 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 Yeah, na hawapati hiyo nafasi pia.
Hawa mashabiki wanaojiwa, lakini nao wakati mwingine Adela wanaweza wakatukana,
Mm.
Yeah.
wanaweza wakaleta mgawanyiko kwenye timu ambao hauna maana yoyote.
Yeah. Mm. Mm.